Yes, bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar Juma kabla mwanangu anaitwa Samir. Hatujakutana wiki nzima hii mpaka leo Ijumaa kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa viko nje ya uwezo wetu. So right now tupo kwa ajili ya kukuletea Recap na Mando, au sio? One thing nataka kuzungumza kuhusiana na issue ya Paten. Kwanza nimpongeze Paten, niwapongeze pia na Mjini FM. Of course wamesaidia, jambo limeenda sana, na kama alikuwa na ngoma yake, hizi ni attention ambazo wasanii wengi huwa wanazitumia kwenye kufanya ngoma zao and stuff. Jambo limeenda vizuri sana. Lakini ukija kwenye upande wa kazi, kiukweli Paten wote, Paten ana makosa yake, watangazaji wana makosa yao, ila tunaangalia nani alikuwa na makosa makubwa zaidi. Tunakuja kugundua watangazaji ndio walikuwa wame mess up zaidi, kwa sababu wao wangetakiwa kutumia neno linaitwa professionalism. Kama unataka kumchallenge msanii, mchallenge kweli, lakini sio kumvunjia heshima, kumuona hafai kwenye jamii, no way. Lakini nikija kwa upande wa Paten, narudia tena, swali aliloulizwa halikukosewa, swali lilikuwa sahihi. Paten ana mapungufu yake, wale wana mapungufu yake, lakini mapungufu ya wale waandishi watu wamechukua kwa ukubwa, kwa sababu wewe ni professional. Yaani watu wamechukua mapungufu yenu kwa uzito kwa sababu you are professional. Wewe ni msomi. Maana yake ni nini? Wewe ndio unatakiwa umuonyeshe dogo mimi ni msomi. Sasa dogo anawa outshine nyie wasomi. How comes? Yaani Paten ndio kawa outshine nyie, kwa sababu dogo haja paniki popote. Katulia, anawaitikia tu. Haja paniki popote. Ukiwa professional, mwandishi wa habari, mtangazaji, wewe ndio unajua kuhandle interview yako. Wote ni binadamu, tunakosea. Na tukikosea tunashauriana, tunaambizana. Hatuwezi kukaa kimya, lazima tuambizane. Ukija kwenye upande wa Paten, najua ndo umeanza hiki, na kushauri tu mimi. Listen, msanii unatakiwa kuwa na package. Na mimi naona hii topic ni kubwa kwake, lakini nizungumze itasaidia wengine. Hii topic ni kubwa kwa Paten. Msanii unatakiwa kuwa na package. Kuwa na package maana yake nini? Uwe na story nyingi, uwe na uengo nyingi za kuzungumziwa. Usijitengenezee unazungumziwa muziki tu. Unakuta dogo kama Paten mara anakuja, mara kaweka meno ya bandia, mara kapiga cheni, mara dogo, mara kamtambulisha mpenzi wake arono na miaka mingapi sijui, labda akavusha 18, mara msichana wake nini star dogo. Ushanielewa? Hizo ni story nje ya muziki. Huo ndio ushauri wangu nilitaka nikupe wewe kama dogo Paten. All in all, mimi najua umejirekebisha na tunahitaji kulinda professionalism yetu, tunahitaji kulinda taaluma yetu, ndio inatupa misingi ya kazi. Hatuwezi kuvuka mipaka. Ukiwa mtangazaji professional, huwezi kushindwa kumhoji sosi, huwezi. Na hasa ukiwa umejipanga, umeandaa material yako, umeandaa maswali yako, huwezi kukosa. Ubaya wa professionalism yetu haibebwi na kiki, inabebwa na taaluma. Watangazaji wengi siku hizi wanataka kuiga maisha ya usanii. Yaani mtangazaji anataka kuwa msanii pale pale, anataka naye afanye kiki, anataka hii ni taaluma ambayo ipo kisheria. How comes mtangazaji unahangaika na makiki? Yaani tunataka na sisi tutembelee upepo kama wasanii wanatoa ngoma kwa kutumia upepo na sisi tunaenda na upepo. Hapana, hii ni professionalism, taaluma. Maana yake lazima izingatie misingi ya taaluma. Kuna ethics za kazi. Kuna kitu kama hakiwezi kukaa kwenye misingi ya taaluma yako, huwezi kukizungumzia. Radio ni issue sensitive sana, na ndio maana watu wanazingatia professionalism. Radio unaenda live, sio recorded kwamba utarekodi utaedit. Tofauti na hivi vipindi au interviews zingine au vipindi ambavyo mimi nafanya una edit. Radio ni live. Ukimess up unashusha heshima ya radio, lakini wewe pia unajishushia heshima yako. So maana yake ni kwamba lazima tuzingatie professionalism. Na nilisema hii career yetu ya uandishi wa habari imebebwa na of course professionalism, lakini talent. Ukiwa na talent haikupi room ya wewe kutokwenda kujiendeleza. Una uwezo wa kuwa unafanya kazi yako ya uandishi wa habari, lakini una uwezo wa kujiendeleza, kupata misingi.
Ethics za uandishi wa habari. Ukiwa na misingi na ethics za uandishi wa habari, huwezi kumess up kwenye kazi yako. Unajua nini unafanya, na hata kama unamkosoa mtu huwezi kuvuka mipaka. Unazingatia ethics. Uandishi wa habari ni kitu ambacho unaweza ukakifanya kwa kukurupuka, ukaleta taharuki kwenye jamii. Moja ya sehemu ambayo ni sensitive sana kwenye kulinda usalama wa jamii ni journalism, media. So unapo mess up kwenye media, pia unaipotosha jamii. Tumefundishwa misingi. Kwa mfano, mtu akija kwenye kituo chako cha radio huwa haitwi msanii, anaitwa sosi. Sosi maana yake nini? Chanzo. Chanzo cha nini? Chanzo cha habari. Unapoenda kumhoji mtu unatafuta nini? Habari. Huyo unayemhoji ndio sosi wako, yaani yule ndio mtu wa habari. Wewe unatakiwa kumuuliza yeye ndo akupe habari, ndio maana akaitwa sosi. Unapomwita sosi kwenye kituo chako cha radio au kwenye TV, wherever, online, popote, kuna haki za sosi unatakiwa kuzilinda. Mfano, privacy ya sosi wako. Privacy ni vitu vyake vya siri. Sosi akija kufanya nawe kazi, anatakiwa awe proud, afurahie kukaa na wewe unafanya naye interview. Anatakiwa kitoka pale afurahie, akasimulie, sio ajutie. Dunia ya sasa hivi imeondoka mtu kubebwa na sura, kubebwa na muonekano, kubebwa na flow, eti kwamba ana flow vizuri. Dunia ya sasa hivi imetoka huko, ilikuwa zamani, back in days. Back in days huwezi kuajiriwa kwenye TV kama muonekano wako wa ovyo, kwenye radio kama flow yako mbovu, ngumu. Lazima una swag, una flow, una flow. Sasa hivi kwenye media unaajiriwa kwa madini, my brother. Hapa hapa una nini? Yaani mimi siwezi kuja kukaa na kusikiliza flow yako. Flow inanisaidia nini? Natakiwa nipate kitu kipya kutoka kwako. Media sio kwa sababu ya mtangazaji. Media ni kwa sababu ya jamii. Nyinyi mnaichukulia media kama wewe kuwa pale ndio mmiliki, yani ndio ya kwako, ni for you, not for you. Media sio kwa sababu yako. Media ni kwa sababu ya hawa watu ambao wanakuja. Yani media specific, malengo ya kuanzisha media, una target jamii, ndio soko lilipo. In short, media waajiri wetu ni watazamaji, ndio mabosi, ndio mabosi zetu. So I have to put respect kwako kwanza, kwamba najua yo hii kitu inaangaliwa. Mtu anayenitazama kwanza nimpe heshima. Ameacha vitu vyake vingapi kuja kunisikiliza mimi? Ameacha vingapi kaja kunisikiliza? Natakiwa kuvuta watu waje wafuatilie. Natakiwa kuvuta wasanii waje kwenye kipindi. Huwezi kufanya kipindi kama hakuna wasikilizaji wala wageni wanaokuja. Huwezi kufanya radio. So unatakiwa kufanya kwa unyenyekevu kwa sababu ya watazamaji au wasikilizaji, audience wanaokutazama na wanaokusikiliza ndio mabosi zako. Vijana wa sasa hivi tuna nini? Unajua kwenda shule sio kwenda kutafuta vyeti. Ukiambiwa kwenda shule ni kwenda kuongeza maarifa. Maarifa. Watu wengi wanaamini naenda kutafuta cheti, ajira zenyewe hakuna. No, kwenda chuo, shule sio kwenda kutafuta cheti upate ajira. Maarifa yanapatikana kwa kusoma. Busara inaweza ikapatikana hata usipoenda shule. Sikilize, busara unaweza ukaipata hata usiposoma. Maarifa huwezi kuyapata kama hujaenda shule. Huwezi kuwa na maarifa kama hujaenda shule, my brother. Yaani hiyo kwanza iweke hapo. Ukisha kuwa na mentality mimi sijafanya kitu kwenye tasnia, utaheshimu kila mtu. Sisi tunawahitaji kama wasanii akina Paten. Mimi mwenyewe namhitaji Paten. Mimi namhitaji Paten anisaidie nipate content. Siwezi kuwa yani nionekane yani mimi yo. Kweli tunatakiwa tuwe na confidence, lakini inakuwa too much. Ndio maana wenzetu Ulaya huwa wanalipisha interview. Wanalipisha interview. Kwa sababu sasa hivi maisha ya sasa hivi huwezi kuniambia mimi msanii asipokuja kwako eti usipopiga ngoma yake msanii haiendi. No way. Kwamba wewe usipopiga ngoma ya msanii haiwezi kutoboa. Haipo hiyo. Vile vitu vilikuwa vinatokea zamani kwa sababu dunia ya utandawazi haikuwepo. Wasanii walikuwa wanabaniwa na media. No way. No way. Huwezi kumbania msanii. Eti hujapiga ngoma yake msanii hawezi kwenda. Kuna media ziko ngapi? Utambania Bongo, atapigwa Kenya.
YouTube zimejaa, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter. Utabana utaweka ngoma huku. Dogo kaonekana mitandaoni tu, hajaonekana kwenye media kusema labda media ndio imemtambulisha. Mitandaoni kawa mkubwa. Listen, tungeweza kufanya media kweli bila kuwa na wasanii kwenye upande wa burudani? Utaongea nini? Maana yake tunategemeana. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya mwenzake. Radio zimekosa nguvu. Eti watu wanasema zimeharibiwa na mitandao. No way. Why mitandao iharibu nguvu ya media? Mitandao haiwezi kuharibu nguvu ya media, bali mitandao inategemea media wapate kitu cha kuposti. Tusiharibu maana ya media. Yaani mitandao yote inategemea kitu kutoka kwenye radio ndio kipostiwe. Au ushawahi kuona radio zinategemea mitandao ndio zifanye kazi? Radio zilikuwepo kabla ya mitandao. Media zilikuwepo kabla ya mitandao. Tafasiri yake, kati ya mitandao na media, kitu gani kinamtegemea mwenzake? Mitandao inaitegemea media. Huwezi kuniambia mimi eti mitandao imepunguza nguvu watu kusikiliza radio nikakuelewa. Haipo. Kwani mitandao ipo kwenye vipindi vya michezo? Mbona vipindi vya michezo vinafuatiliwa zaidi? Mitandao hakuna? Si ipo? Why vipindi vya michezo vya radio vinafuatiliwa? Kuna kitu watu wanazungumza, na ndio maana media za siku hizi hazikuzi watangazaji kama kina Bidazan. Zamani ulikuwa kila ukienda kwenye radio kuna vichwa vinakuzwa. Clouds kulikuwa na watu wake, EFM kuna watu wake, East Africa Radio kuna watu wake, ITV kuna watu wake, Channel 10 kuna watu wake, kila media, TBC kuna watu wake, kina DJ Dijaro Arungu, kila media na watu wake. Haya, tuulizane leo, media hazikuzi vijana ambao kesho na kesho kutwa tutawazungumzia kina Bidaza nawa, akina Twanga la Twizi, akina Gardner G Habash, akina Maulidi Kitenge hatuwezi kuwapata, akina Salim Kikeke hatuwezi kuwapata kama media haiwezi kuzingatia professionalism